Nimefurahi kukuona.
Yataka kuniona pia. Yeah.
Bwana, hichi kikao jemedari ni cha, kwa mimi taarifa nilizonazo ni cha maandalizi ya mechi ya tarehe 15.
Yeah.
Sasa kwa nini tena kamati tendaji yote inatakiwa tena iwepo kwenye kikao kama hichi? Manake inaweza ikawa na agenda nyingine zaidi ya mechi, kwamba ni maandalizi ya mechi, lakini tunaona wanahitajika kamati tendaji yote ya klabu iende.
Unipa maswali magumu kwa sababu mimi sijaona barua kama hizi.
Au hujaona barua eh?
Ukiona barua maana yake unaweza kuona pia kama kuna maelezo ya ziada.
Yeah.
Lakini pili, mimi sio sehemu ya bodi ya ligi. Sasa ningekuwa najua pia kwamba kwa nini tumewaita watu wote kama ningekuwa sehemu ya ligi. Sio? Ni kikao tu cha maandalizi. Alau wewe ume advance kwamba unajua pia ni kikao cha maandalizi ya mechi. Sio? Kama kikao cha maandalizi ya mechi, kuna watu ambao wanapaswa kuwepo kwenye maandalizi ya mechi.
Yes.
Sasa bodi ndo mamlaka inaweza kumuita mtu wowote wakati wowote, kwa sababu wao ndo tumewakasimu mamlaka ya kuendesha ligi za TFF, ambapo wamezipata mamlaka hayo kutoka TFF, ambao TFF sisi ndo tunawaweka, kwa sababu kupitia kwenye vyama vyetu vya wilaya kwenda mkoa, vilabu tunawachagua wao kama wanaongoza mpira, wao wameunda bodi, bodi ndio wanasimamia ligi. Kwa hiyo moja kwa moja ni sisi, na pia bodi inaundwa na vilabu. Bodi inaundwa vilabu vya daraja la kwanza, daraja la premier la kwanza na la pili.
Na pili.
Yes, haiundwi na klabu kimoja au viwili. Ndio katika muundo wa bodi ilivyo. Kwa hata kama wanapohangaika na klabu kimoja au viwili wakawa wanatishwa au kila klabu kimoja kutoka bodi ijiuzuru, consideration ni hiyo kwamba bodi iko inaundwa na vilabu more than 48 clubs.
Okay.
Na hichi kikao samahani mkali,
Yeah.
No.
na hichi kikao TFF nao kuna umuhimu wao kuwepo.
Hahusiki, ni bodi na team na clubs.
Yeah.
Yaani ni unaweza kusema ni kikao cha ndani, kikao cha kazi, kikao kazi TFF hawahusiki. Kwa sababu anayefanya kazi ni bodi, anafanya kazi na nani? Na vilabu. Simple. Kwa akiamua kuita vilabu anaita tu time yoyote.
Okay. Okay. Jemedari
Yaani kwa mfano TFF wahusika aende nani?
Na je, ikitokea pale kuna watu wa TFF wakionekana watakuwa wamealikwa
Wewe umesema ni kikao cha kujadili.
mechi?
Kama kujadili mechi, mtu wa TFF anafuata nini?
Okay.
Inaonekana hapo bodi sio huru sasa. Sawa, Jemedari umezungumza vizuri sana, lakini katika mazungumzo yako nataka tuchukue kitu kidogo tu.
Yeah.
Kwa nini bodi ya ligi umewaita Yanga sasa na wasiwaite kabla hata ya kupanga ratiba ya ligi kuu? Huoni kwamba kuna udhaifu ndani ya bodi ya ligi?
Jamani, unajua sisi tunasikilizwa na wanaotusikiliza wanafuatilia mambo.
Naam. Naam.
Ukifuatilia mambo unaenda na mtiririko. Sasa ikiwa sisi wenyewe tunasema moja alafu baadaye tunasema jambo tofauti, tutakuwa tunachekesha.
Naam.
Juma anasema yeye taarifa alizokuwa nazo ni kikao cha nini?
Cha maandalizi ya mechi.
Sawa.
Waitwe lini hao? Mechi siko kesho kutwa. Sawa?
Sawa, lakini
Sasa kama unataka waitwe wakati wa kupanga ratiba, tutaita timu ngapi wakati wa kupanga ratiba? Kila timu utakayokuwa unaipangia ratiba utaiita.
Lakini mpaka hapa tulipofikia msimamo wa Yanga ulikuwa unafahamika kwamba hawachezi, na mwisho wa siku kukawa na vurumai hapa katikati. Swali langu ni linasimama kwenye engo ipi, kwamba kwa nini haya yote yasingefanyika, hii suluhu yote isingefanyika awali mpaka kukawa na zogo hapa katikati?
Paulo, labda mimi ndo sielewi. Juma anatuambia hivi, hiki ni kikao cha
Naam. Naam.
Cha maandalizi ya mechi.
maandalizi ya mechi.
Anyway, ngoja, anyway, ngoja,
Haki mimi hii unaosema wewe ije kitu tofauti.
Naam.
ngoja,
Sio ile analoliuliza Juma, au sio kwa ajili ya kikao hiki. Kama kikao hiki kweli kwa ajili ya mechi, huu ndo wakati wake.
Yeah.
Lakini kama kikao kwa ajili ya kitu kingine, hilo ndo swali lako linaingia. Sasa kikao cha mechi, kwa nini tuanze kujadili vitu vingine?
oh, po mkali.
Naam.
Anyway, ngoja tuweke sawa hapa, tusome barua yenyewe.
Sawa. Yeah.
Bodi ya Ligi ya Tanzania inakualika rais pamoja na wajumbe wote wa kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans katika kikao maalum cha kujadili masuala ya usuyo mchezo namba 184 wa ligi ya NBC kati ya Simba na Yanga. Kikao hicho muhimu kwa maendeleo ya ligi ya mpira wa miguu kitafanyika Jumatatu Juni 9, 2025 Kwenye ukumbi wa mikutano wa Bodi ya Ligi Tanzania. Kwa hiyo ni kikao
Kichwa cha ni
Kujadili maswala yahusuyo
maalum cha kujadili masuala
mechi.
namba 184.
kwa 184. Kwa hiyo nadhani hapo mmeelewa.
Manake ni kwamba ni kikao cha maandalizi ya mechi.
Sasa mbona tena
Ya usuyo mechi.
haya iko hivi, si ndio? Kikao maalum cha kujadili masuala ya usuyo mchezo namba 184 wa ligi ya NBC, yani kikao kinachohusu
Sasa hiyo si ya usuyo mchezo. Mchezo, na hata watu wakikutana mapema kwa ajili ya mkianza kujadili kuelekea mechi ya usuyo, ndo hayo sasa inaenda kujadiliwa hiyo mechi
hiyo tafsiri yako sasa.
Maswala kuna wingi hapo.
Masuala
Ni masuala gani kama sio mechi yenyewe? Yaani hapa hakuna kinachojadiliwa zaidi ya hiyo mechi.
Ili
Na mimi sijui ni kwa nini tunaenda kujadili na watu ambao wameshasema hawachezi.
itakapokuwa.
Wewe weka tarehe ya mchezo, sinajulikana. Watu wasipokuja fuata kanuni tu.
no.
Yaani unaanza kumbembeleza tena mtu ambaye tayari ushamwekea kanuni zipo hapo. Mimi naamini swala la kuanza kutengeneza mazingira ya kuanza kuitana yangefanyika huko nyuma, sio sasa hivi.
Yeah.
Tayari umeshatoa na ratiba kwamba mechi ni tarehe 15 na itachezwa sehemu fulani. Yaani kwa nini tena tunaanza kuwaita kwenda kujadili? Tunajadili kitu gani? Kwamba kuwashawishi wacheze? Wewe una kanuni, wasipocheza tumia kanuni zako kama ambavyo wao wana msimamo wao. Mimi sijaona sababu ya hiki kikao. Na hata Yanga wakienda na wasipotekeleza watakayokubaliana humo ndani, bado wataishi kwenye msimamo wao. Mimi nachotaka kusubiri ni hiyo tarehe 15 wanapeleka timu uwanjani au hawapeleki. Na mimi natamani kuona hawapeleki timu ili nione maamuzi ya TFF na bodi ya ligi yatakuwa ni nini kwenye hiki ambacho kitatokea
Nani Ashrafu, ukisikiliza tu hapa hichi kikao kinaweza kikawa kifupi tu kwa sababu watu watazungumzia mechi itakavyokuwa kwa barua ilivyosomwa hapa.
Juma unatafsiri vitu vibaya bwana. Juma unatafsiri vitu vibaya. Kwani hapo kuna sehemu umesema ni maandalizi ya mechi?
Yeah.
Hapana.
Ya usuyo mechi.
Namba 184, ndio?
Sikiliza Juma, mambo yanayohusu mechi yanaweza kuwa mengi.
Ndio.
Mambo moja wapo likiwa la maandalizi. Unaelewa vizuri? Kiswahili hicho. Mambo yahusuyo mechi namba 184. Mambo yanayohusu hiyo mechi yako mengi.
Na
Si ndio tunasema?
Si ndio? Wewe sasa usijikite kwenye maandalizi tu.
usijikete kwenye neno moja.
Kwa sababu kama ingekuwa ni maandalizi wangesema kuhusu maandalizi
Ndio.
ya mchezo.
ya mchezo namba fulani.
Sasa niulize jemedari.
Lakini yanayohusu mechi inaweza ikawa ni neno ambalo it's too general.
Jemedari.
Yeah.
Hiyo terminology,
Yeah.
Maanake humo kuna
kwa sababu hiyo mechi inahusiana na mambo mengine mengi mengi, ikiwepo ya mgomo.
mengi.
Ndio. Na ndio maana
Huo mgomo pia unahusiana na hiyo mechi, sio? Sasa vitu viwili vitachekesha hapo kama wanajadili jambo ambalo halijafika kwao wao officially, kwa sababu
yeah.
Kwa maana ya barua.
there is a way to communicate. There is a way to communicate. Hii ni taasisi. Yaani mtu hawezi kukaa zake uchochoroni akasema mimi sichezi, mimi sichezi, mimi sichezi, alafu wewe ukamwandikia barua njoo tujadili. Unajadili nini? He has to communicate na wewe kama taasisi. Bana, mechi yako hii mimi sichezi, si ndio? Si ndio kuna official way ya kucommunicate.
Jemedari nisaidie.
Ndio maana afisa habari alipopigiwa simu alisema hatujaandikiwa sisi, hatujui hilo jambo, tunalisikia mtaani, kwa sababu taasisi ina namna ya kuwasiliana na taasisi inazoziongoza na njia ndo hiyo.
Yeah. Yeah. Na
Wakati barua ya Singida mlimhoji hapa Singida, wakasema tumefanyaje? Tumetuma barua Masanza. Yule alisemaje? Hatujapata email, si ndio?
barua. Yeah.
Alitaja njia za kuwasiliana. Kwani hiyo communication ilikuwa kwa ajili ya Singida peke yake? Si ilikuwa kwa ajili ya vilabu vyote wanaofanya navyo kazi? Sasa kama watu hawajakutumieni barua halafu mnawaita kujadili jambo hilo, maana yake kama watajadili jambo hilo, hiyo sio sawa sawa.
Yeah.
Lakini kama umewaita kujadili mechi jinsi itakavyokuwa, huo ni utaratibu wa kawaida.
Sasa si ndio hoja yangu ilipokuwa kwamba Yanga TF,
Hiyo terminology Juma, wewe umeispecify,
naomba
Yeah.
unaitaka iwe maandalizi ya mechi.
ngoja jemedari, bodi ya ligi walisema mamlaka zijasema kama wamepokea barua ya Yanga kama hawachezi, si ndio hivyo?
Where do you get it? Yes, you are right.
Kwa hiyo kivyovyote wito huu hauwezi kwenda kujadili Swala ambalo hawajapokea barua yao rasmi kutoka kwa Yanga kwa sababu walishapanga tarehe ya kucheza. Kwa hiyo ndio maana mimi hoja yangu ilikuwa ni nini?
Juma. Juma, Juma.
Watu wanaenda kuzungumzia mechi
Juma, mimi sina shida.
Mechi gani iliyopita?
Yaani wewe
iliyopita kulikuwepo na tiketi ambazo zilishauzwa pia.
Juma, unaoyasema wewe, mimi sina shida nayo.
Ndio.
Shida yangu mimi ni namna ya kuwasiliana.
Yeah.
Sawa? Umeisikia hiyo barua, wewe unaitaka hiyo barua iseme kilichopo mawazoni mwako. Barua haisemi hivyo. Barua inajumuisha. Sawa?
Maswala ya usuli.
Inge specify.
Yeah.
Sawa? Labda namna tumeshawahi kuona hapa wakati fulani Simba walikuwa wanaandikaga, wanatoaga press release ambazo yani ukisoma mbele nyuma nyuma mbele, na hapo una communicate na jamii.
Yeah.
Sawa? Sasa hata mtu unavyomwambia huko unayemwambia labda wawaandikie kimtego kwamba kuwataka waje ili wakija mezani wajadili kitu tofauti, lakini kwa maana ya mechi itakavyokuwa ingefaa kuwa kuja kujadili kuhusu maandalizi ya mchezo, maandalizi ya mechi, lakini masuala ya usio mchezo namba 184, haya masuala yako mengi.
Yeah. Na ndio maana swali langu la msingi jemedari lilikuwa hapo.
Simple tu. Haya masuala yako mengi. It's that simple.
Yeah.
Unajua,
Sasa hatuwezi kukaa hapa mimi na wewe tukasema exactly wanaenda kujadili kuhusu nini.
Yeah.
Lakini ndio maana nimesema kama ilikuwa watajadili na haya mengine ambayo yamekuwa yakijadiliwa na tukiyasikia siku zote, na wao walishasema hawajawahi kupata mawasiliano, watakuwa wenyewe ndio wanajiweka kwenye shida.
Yeah.
of course, yani pressure ni kubwa kwa bodi ya ligi.
Yeah.
Pressure ni kubwa. Yani hichi ambacho kinafanyika ni kwamba pressure ni kubwa, imewalemea kweli kweli. Kwa sababu kama Yanga hawajapeleka barua official kwamba hatuchezi, unaniita mimi kujadili hiyo mechi kivipi? Kwa sababu wewe mechi unaitambua kwenye ratiba ipo tarehe 15 ushaipanga, unaniita mimi kufanya nini?
Yeah.
Pressure ni kubwa. Kwa hiyo of course pressure ni kubwa, pressure ni kubwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Tusisahau kitu kimoja.
Yeah.
Sawa? Ukiitwa ukajadili jambo ambalo hatujakuandikia barua, hiyo itatuonyesha kwamba wewe una pressure kubwa kwenye hili jambo. Hiyo barua, hizo terminology zimekaa kimtego mtego.
Yeah.
Inawezekana kweli akawa Juma yuko sahihi kwamba wanaenda kujadili mchezo tu utakavyokuwa. Manake Yanga kama wana msimamo wao wa wachezi, si kikao kitakuwa kifupi tu kwamba sisi hii mechi hatuitambui na bla bla bla.
Yeah.
Lakini kama wataanza kujadili nyuma huku, bwana jamani chezeni na nini na nini, manake wao wenyewe watakuwa wamejiweka katika sehemu ya kuchinjwa. Mtu ambaye hajakuandikia barua anakupa pressure huko nje. Of course, mtu ukiwa na akili ya kawaida tu, pressure ni kubwa, kwa sababu pressure inayohusisha mawaziri, wabunge, serikali ishaweka vikao. Juzi tu kulikuwa na kikao serikali tena imeleta kikao, imeleta TFF, sio Ijumaa, last Ijumaa tu hii iliyopita juzi.
Yeah.
Sawa, bado kulikuwa na kikao. Sasa maana yake hiyo pressure sio ndogo. Sawa sawa. Na imeshazungumzwa bungeni na waziri alisema masuala yanayohusu mchezo tunawaachia mamlaka zinazosimamia mpira. Maana yake serikali ilifanyaje hapo?
Jijiondoe.
Imejitoa, imeongea bungeni, iko kwenye Hansard. Lakini kuna vikao bado vinafanyaje?
Inafanyika.
Vinaendelea kuhusiana na mchezo huo huo. That shows pressure imekuwa kubwa.
Na jemedari hapo tuongezee kidogo.
Twende kidogo kidogo.
Hii inamaanisha sasa ile kauli ambayo ameizungumza mzee wangu Mguto kwamba busara sasa ndio inaendelea kuchukua nafasi.
Aha. Hakujawahi wakati hakujatumika busara kwenye nchi hii, more especially inapokuja Simba, inapokuja Yanga.
Naam. Na Yanga.
Hakuna. Hawa ndio wanufaika wakubwa wa busara. Yanga hawa hawakusajili timu ya vijana.
Yeah.
Ukishindwa kusajili timu ya vijana hauwezi kupata leseni. Usipopata leseni hauchezi ligi. What happened? Si wanacheza ligi?
Yeah.
Walipewa na mamlaka
Kumbe nani anakupa sasa?
kwa upendeleo.
Nani anakupa?
Mamlaka
Simple.
Kwa hiyo
waliwapa kwa upendeleo.
Tena kulikuwa na mechi inahusu Simba na Yanga ya watoto na haikuchezwa kwa sababu hawa hawajafanya usajili.
Mamlaka iliwabeba.
Shehe, mbona rudia rudia mambo tunasema? Sawa. Unaelewa? Lakini mambo yakaenda. Unaelewa? Elewa vizuri.
Nakuelewa.
Tarehe 31 Agosti 2022 Young Africa anaandika barua anaandika katibu mkuu, anaomba kusajili wa Tuisila Kisinda wakati washasajili watu 12. Tarehe 31 hiyo hiyo Agosti 2022 katibu wa TFF alijibu kwamba hatuwezi kumtoa mtu ambaye tayari ameingia usajili huu na ligi inataka kwenda kuanza, alafu tumtoe wakati hajatumikia, tunavunja kanuni ya 64. What happened? Tuisila alicheza ligi ya kucheza?
Alicheza.
You see, yanatokea mambo mengi. Ndio maana mimi naungana na
Evans.
Evans. Mimi kabisa napenda football clubs zicheze mpira, lakini for this scenario nataka Yanga wabaki na msimamo wao.
Yeah.
Sawa, wasiende kiwanjani. Wallahi, hapo ndipo tutakapoanza sasa kuona matumizi sahihi ya taratibu, sheria na kanuni. Hakutakuwa na mtu mwingine kama akihukumiwa Yanga.
Binafsi
Na watahukumu kweli kweli.
Si ndio wanavyosema? Sasa ili tuwajue kama wahukumu, si ndio tujue, si uchaguzi wa TFF ndio mwaka huu pia, si ndio? Pressure inakuwa kubwa kwenye hizo party, ukubwa wa hivi vilabu, kuna uchaguzi unakuja, you see?
Yeah. Okay.
Kwa kama kutatokea chochote hapa ndipo tutapata stepping stone ya kuondokana na utumwa wa hivi vilabu viwili.
No.
nadhani hii ilitakiwa kuanza tarehe 8 kwa sababu mimi bado naamini bodi ya ligi ya kutumia kanuni zinazoeleweka kuahirisha dabi. Kwa kosa lilianzia of course tarehe 8, yani kanuni zilitakiwa kuanza kutumika kuanzia tarehe 8.
Iliyotakiwa kuanza tarehe 8 ni nini? Kikao. Kikao au
Kwa kama hazikutumika kuanzia tarehe 8, hata kama Yanga
okay.